Mabingwa mara 11 wa ligi kuu ya kandanda humu nchini Tusker FC wamejiondoa kushiriki dimba la CECAFA la Kagame ambalo litafanyika kati ya Agosti mosi hadi 15 nchini Tanzania ili waendelee kupigania taji lao la 12 ndani ya ligi kuu. Wakati huo huo, shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani FKF limezindua rasmi taji la dhahabu ambalo litakuwa liking'ang'aniwa ligini.
8 months ago tukasema tunaunda taji la kweli, na ndilo hili. Masai kabisa, lisha ng'ombe pale, akaamua wache ng'ombe kidogo,
Anyanyue.
football pale
Sasa limetengezwa na itikadi na utamaduni wa Kikenya.
wa Kikenya. Alafu sasa wanyama wetu simba kweli, simba, chui. Sasa miezi 8 tukifikiria litatengezwa vipi, pale Dubai wakaiunda na gold kabisa, coat 24 karat pale. Tumeleta hili original, alafu pia kuna replica. Nataka tuiunde vizuri replica iwe sawa, tunakupatia unaenda nayo. Hii ni original tunaiweka.
Na thamani yake ngapi?
Muhimu ni pride yake, sio pesa ngapi imetumika, kwa sababu pesa zitakuisha, lakini taji halitaisha.
Tuiangalie Tusker walikuwa kwenda katika kombe la Kagame, bado wanakwenda?
Nimearifiwa leo asubuhi kwamba tuende. Unajua sasa ukisema Kagame ipo, tutasimamisha ligi tupeleke timu Kagame vipi?
Thika Queens wameshinda ubingwa wanawake, na wakiona taji kama hili wanatamani kwamba angalau na wao siku moja mambo yakienda vizuri wapate taji kama hili.
Wapate kitu. Natamani pia mimi. Hatuna sponsor hata mmoja kwa jambo lolote ya kina dada. Ndio maana pesa zao ziko chini, lakini tunawalipia ligi. Kosti za ligi, kila kitu tunalipia. Nasikia hizi pesa wanazopewa ni kidogo. Hapo mbeleni walipewa maji. Walipewa maji wakaambiwa, msherekee maji, mkunywe maji mkienda nyumbani. Sisi tumewaletea 350. Tukasema tunaanza tu, siku zijazo taendelea kwenda juu, especially sponsors wakipatikana. Na hata mimi ningetaka sana niwaundie na yao kama hii ama nyingine, nayo wapate pia milioni 5 washindi. Na hiyo siku ipo.